Na mtazamaji, maandamano ya amani ambayo yalikuwa yamepangwa kuanzia siku ya leo yameanza kushuhudiwa sehemu tofauti. Wakenya wamejitokeza ili kupinga visa vya utekaji nyara ambavyo vinazidi kushuhudiwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kule Embu, wananchi siku ya leo wamejitokeza kwa wingi wakidai haki kwa mmoja ya Wakenya ambao walitekwa nyara huu msimu wa Krismasi, mmoja ya wale wanne ambao wametekwa nyara mpaka sasa na bado haijulikani mahali ambapo waliko. Billy Mwangi ni mmoja ya hawa vijana kutoka kule Embu ambaye alitekwa nyara na bado serikali haijabaini yuko wapi na hata familia yake haijui mpaka sasa huyu mwenzao yuko wapi. Mtazamaji, kabla sijaendelea kukuletea hizi habari za maandamano ya siku ya leo, kuna habari ambazo ningependa kukujuza kabla hatujaendelea. Habari za kutoka kwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga hivi majuzi alizungumzia pia kuhusiana na utekaji nyara wa hawa vijana wa Gen Z ambao unazidi kutendeka hapa nchini Kenya. Na siku ya leo mtazamaji wangu, Raila Amolo Odinga atakuwa ndani ya mahojiano na runinga ya Citizen TV ambapo anatarajiwa kuzungumzia mambo kadhaa, mambo ya maandamano ya vijana wa Gen Z, mambo ya utekaji nyara, mambo ya handshake yake na William Samoei Ruto, mambo ya handshake ya Uhuru Kenyatta na William Samoei Ruto. Nataka tu nikusomee hizi habari vile ambavyo zimeweza kuchapishwa pale kwenye mtandao wa kijamii kuhusiana na haya mahojiano ambayo yatakuwa yanafanyika kuanzia mwendo wa saa 1 mpaka mwendo wa saa 3 kati ya Raila Amolo Odinga na runinga ya Citizen TV. Tonight 7 to 9 p.m. retired Honorable Raila Odinga speaks exclusively to Citizen TV on the current spate of abductions, Gen Z protest and its aftermath, his AUC candidature, effect of Uhuru's handshake with President Ruto and his stand on Adani deals and taxes. Kwa hivyo mtazamaji wangu, siku ya leo mwendo wa saa 1 ufungulie runinga yako, utakuwa unaona vile ambavyo Raila Amolo Odinga atazungumzia kuhusiana na haya mambo ya abductions, kuhusiana na haya mambo ya vijana wa Gen Z ambayo alimshinikiza William Samoei Ruto afanye mageuzi kadhaa katika lile baraza lake la mawaziri. Mtazamaji, tukirudi katika mambo ya utekaji nyara, nataka nikuwekee hii video kutoka kwa mmoja ya Wakenya hapa nchini Kenya ambaye anahisi ya kwamba maisha yake yamo hatarini na huenda pia yeye akakamatwa, huenda akatekwa nyara kwa sababu yeye pia ni mmoja wa Kenya ambao wamekuwa wakikosoa serikali ya Kenya Kwanza. Hebu sikiza ujumbe mtazamaji, alafu tutaendelea.
Kenyans, pray for me. Naweza chukuliwa anytime. But kitu naweza ambia serikali, kindly, hakuna haja ya kuja kunitafuta because you have been threatening me. Najua ni watu wa karibu sana wa William Samoei Ruto ambao watu wake wa mkono, they have my number, wamenitishia, wameniambia pull down your view some of the videos. Honorable Steve, kindly, mimi tulimalizana wewe roho safi. Mimi sikutaka kuwa blogger wa serikali na hakuna siku nitakuwa, hakuna siku, but kindly leave my life alone. Siwezi dine with the murderers, with the thieves ambao wameua vijana katika nchi yetu ya Kenya. I will not. Gava imekupea magari, unatembea na magari matatu, you have bodyguards. Ni nini na kuuma? I'm just doing my path. I'm doing civic education. I've been receiving strange numbers. Najua ni wewe unapeana namba yangu, natishiwa maisha. Najua serikali haijanifikia, but kitu najua, you normally work na watu wakubwa serikalini including Honorable Silvanus Osoro, including Honorable Japhet Nyakundi, including the woman rep from Kisii County, Doris Donya Toto. Ani watu ambao unatembea nao. Akina the former governor James Ongwae, ani watu unatembea nao. Mimi nilikwambia siwezi kaa kwa serikali. Honorable Steve, I know the government, uko na gun, you have security. Usinitafute. Kindly give me peace of mind. Kama unataka kunimaliza, kuja tu, unajua penye nakaa, siwezi potea. Uko na gun, kuja malizana na mimi. Hiyo ndio kitu naweza kuambia. Ulipeana namba yangu, kuna mkubwa serikalini, is one of the cities ako located hapo ni Kopro. He called me some few months ago. Aliniambia niachane na serikali ama nitapatikana sijui mochari gani, sijui ni Rimogi ama wapi. Nitakuwa inaosha maiti kwa miaka yangu yote ama nitaenda mbinguni. Nikamwambia nimesikia. That's why nilienda chini sana kutofanya video zangu. But vile Kasongo anaendelea kutupeleka maisha, my friend. Siezi, bedhe niliamua kukaa hata miezi 3 nifikirie, kuzi aliniambia wacha nikupee miezi 2 3 fikirie kama utakuja ukae blogger wetu. Nikamwambia mimi sitawezana na serikali. Walinitishia maisha. Nimekuwa arrested several, sijai kuwapostia because they normally threaten me. Ni nini serikali mnataka kutoka kwa vijana? Hii damu yenye mnanegotiate nayo, over 60 Gen Zs waliuliwa, mnataka nini? Sema polisi, sijui ni gangs ama nani, thugs wanafunga, wanavaa mask kwa macho nini? Tumerudi katika nyakati za Moi. But what I can tell you, Honorable Steve, I'm not afraid of death. Siku moja tutakutana mbele ya Mwenyezi Mungu. Kasongo atakuwa hapo ameketi hapo. Na wewe Honorable Steve utakuwa hapo na mimi nitakuwa hapo. Tutauliza damu ya vijana ilienda wapi? Tutauliza vijana kwa mna abduct mtaenda wapi? Millennials and Gen Zs, I may die today. Kukufa kwangu imaanisha ya kwamba safari inaisha. Tukae kama wanajeshi. Kama wamepatiwa mission ya kutoa kumaliza watu fulani kama ni Al-Shabaab, haijalishi wangapi wanakufa, but they make sure that wame eliminate adui. Hii safari, hii marathon is a process. Kutoa Kasongo kwa hiyo kiti ni ngumu. So watu wengi watakufa, mengi yatafanyika hapa. Wengine watakufa, wengine watakuwa abducted, wengine sijui watafanyiwa nini. Maybe you are one of us. Mimi naweza amka kesho pate mmekufa. Msife moyo. Hiyo ni tactics moja serikali inatumia ili muweze msifanye video zenu. Msiweze ku criticize this government. Msikufe moyo. Some of us is a drop of an ink in an ocean. We are more than 30 million Gen Zs and a million in this country. Akiamua kuua hata kama na half a million Gen Zs, abduct, eliminate, mtataki vijana mtabaki almost 25 million Gen Zs and millions. Make sure ya kwamba hata kama tunakufa saa hii.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia, bado kuna Wakenya wengine ambao wanazungumza ya kwamba wamekuwa wakipata vitisho kutoka kwa maofisa wa usalama. Wengine wanasema ya kwamba wamekuwa wakifuatwa na watu ambao wasiojulikana wakiwa na nia ya kuwateka nyara. Wamekuwa wakionywa mara kwa mara waache kuikashifu serikali ya Kenya Kwanza, lakini mahali imefikia, mtazamaji wangu, kila Mkenya sasa hivi anahisi ya kwamba hii nchi ya Kenya inaongozwa kwa njia ambayo sio nzuri, na kwa hivyo wanamuomba William Samoei Ruto asitishe mambo kama haya ya abductions, afanyie wananchi kazi tu kama vile ambavyo aliwaomba wananchi wampigie kura pale mwaka wa 2022. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa nakuletea habari za maandamano siku ya leo ambayo yatakuwa yanafanyika sehemu tofauti hapa nchini Kenya ili kupinga utekaji nyara na visa vya mauaji ambayo Yanazidi kutendeka hapa nchini Kenya. Kabla sijatamatisha, mtazamaji, na kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike na kushare, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.